Ladies and women, I'm going to give you advice that your parents, your teachers, your relatives, all friends have never given you. In the process of life, ukikatiwa, whether you are in, especially when you're in a serious relationship and you're a very faithful person and you do not have the aspiration of giving this person the time of day, please do not reject a man in a bad way. Do not reject a potential person. Let them down easy. That's what I'm trying to say. Because I've seen situations a lot where you are now a hotcake. You are at your prime. You're allowed to choose. Huyu hapana, huyu hapana, wewe, hebu jiangalie. Look at yourself and look at me. Do you think that we can, in your own dreams? You see, your beauty or the kind of man that you have mwenye anakufanya una feel entitled that you have contempt. Kwa wenye ambao waelewi meaning ya contempt, madharau. Because penye uko, either you are at your prime ama you have a rich person ama you have a good job and you are at your prime, you are letting, ukikatiwa si mbaya. Why do you get offended ukikatiwa? Let a man down easy. Mkatae in a respectful manner or in a best way, ignore him completely. Na ukitaka kuengage conversation kwake, kuwa very dry, because there will come a time that you're going to need this person. I'm saying this because of a situation where mtu alionyesha mtu madharau na matusi, matusi vibaya sana na madharau, alafu nimekaa kando yake, hakuna pesa ya kuharibu, hakuna pesa ya kuharibu, mwanaume hakuna pesa ya kuharibu, na huu msichana ako kwa situation ambaye wametengeneza till kuchangiwa. This person doesn't necessarily need to sleep with you. He can help you because money means nothing to him. Alikukatia tu, which ukikataa anaweza katia mtu mwingine, but venye ulitukana mtu ukamtukana ukamwambia jiangalie, ukaanza kumwambia venye ananuka mdomo, hata mswaki haisikii, umejipakanga perfume na bado unanuka, unatukana tu mtu bure juu umeona you are a little too good for them. Now unataka kuchangiwa, umetoa medical pay bill, Facebook people are changaring, we mwenyewe your family members are reaching out to people in your contacts, and half of the people there you felt you're too good for them. Sio ati ungewakataa vizuri, unaweza kataa mtu vizuri. Rejection is not bad. Ignore or let them down easy. Ni mbaya sana huu msichana like huu msichana huu ningetuma hii mchango yake, naona bill hapa wanachanga ni 450 na wamefikisha 120. Huu ningemtumia 250 saa hii tu with no expectations, but akikumbuka ukimwambia ana uvundo, kwani huwezi kataa mtu bila kumtukana? Please ladies, kuna the future uliye naye sahii, ama kiti cha kazi ama this health yenye uko nayo sahii, so long as you're in a nice place right now, please know the situations change and these particular people si lazima akuwe tajiri ulitukana, inaweza kuwa hata mtu wa upcoming anakuja, maybe hakukuwa na pesa 5 years ago, maybe hakukuwa na position 5 years ago. Let them down easy or ignore. Hii chungana nayo sana.